Wakati nikiendelea kukufahamisha na kukujuza taarifa zote za kimichezo, ungana nami sako kwa bako ili kuendelea kukufahamisha zile zote ambazo zimetrendi na zile ambazo zinatarajia kutrendi. Niseme karibu sana katika ulimwengu wa taarifa zetu ambapo naendelea kukujuza na kukufahamisha. Kubwa zaidi ni mechi ya kibabe ambayo itapigwa siku ya leo majira ya saa 10 kamili za jioni, nikiwa na maana ni Simba pamoja na Mbeya City. Ni nani ataibuka kidedea katika mchezo huo ambao ni wa ligi kuu ya NBC hapa Tanzania? Kikosi cha Simba ambapo jioni ya leo kitashuka katika uwanja wa Sokoine kuikabili Mbeya City, mtanange wa ligi kuu ya NBC ambao tunatarajia utakuwa mgumu lakini wa kuvutia zaidi. Wachezaji wote wamefanya mazoezi ya mwisho jana jioni na hakuna yeyote ambaye ataweza kukosa mchezo huo kutokana na majeruhi au adhabu ya kadi yoyote. Wote watakuwa katika uwanja kwa ajili ya kulisakata kabumbu. Morali ya wachezaji ipo juu na kila mmoja amejitahidi kufanya vizuri mazoezini ili apate nafasi ya kucheza katika mchezo huo. Kauli ya kocha Pablo Franco Martin amesema mchezo utakuwa mgumu kutokana na uwezo wa wapinzani, ukichangia pia na aina ya uwanja ambao watautumia. Mchezo utakuwa mgumu, Mbeya City ni timu bora, tunaenda kucheza kwenye uwanja ambao hauta turuhusu kucheza mpira wa chini. Tunahitaji kuwa makini na mipira ya kutengwa ili tuwe salama. Haya ni maneno ya Pablo Franco mara baada ya kutafuta nafasi ya kuzungumza naye kuhusiana na mchezo ambao unaenda kuchezwa kwa siku ya leo. Kwa hiyo leo tutarajie mchezo ambao utakuwa ni mpira wa juu na sio mpira wa kutengwa. Akizungumza kwa niaba ya wachezaji, Shomar Kapombe amesema tunahitaji kushinda ili kuendelea tulipoishia baada ya kutoa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi Alhamisi iliyopita. Tumetoka kushinda Mapinduzi, tunapaswa kushinda tena leo ili kuendeleza morali ya kufanya vizuri kwenye ligi ambayo tumerejea. Yalikuwa ni maneno ya Shomar Kapombe mara baada ya kupata kile ambacho wanataka kukipata kwa siku ya leo. Head to head katika mechi tano zilizopita ambazo Simba pamoja na Mbeya City waliweza kukutana, ambapo tarehe 22 mwezi wa 6 2021 Simba iliibuka na ushindi wa bao 1-0 kwa ushindi wa bao 4-1 mbele ya Mbeya City, lakini tarehe 13 mwezi wa 12 2020 Mbeya City iliweza kupata 0 huku Simba ikiibuka na ushindi wa bao 1. Lakini tarehe 24 mwezi wa 6 2020 Mbeya City iliambulia tena 0 huku Simba ikitoka na ushindi wa bao 2. Tarehe 3 mwezi wa 11 2019 Simba iliibuka na ushindi wa mabao 4-0 mbele ya Mbeya City. Tarehe 3 mwezi wa 5 2019 Mbeya City iliweza kujitutumua na kutoka na goli 1 huku Simba wakitoka na mabao mawili ambayo yaliweza kusababishia kupata ushindi. Na hizi ndizo ambazo ni miongoni mwa mechi ambazo Simba waliweza kucheza na Mbeya City, ikionekana Simba wakiwakazia sana katika michezo hiyo, lakini kwa siku ya leo wana yapi ya kuyafanya ili kuendeleza rekodi ambazo wameweza kuziendeleza vyema na kuweza kupata kile ambacho ameweza kukipata. Haya ni maneno ambayo tuliweza kupata nafasi au wasaa kuzungumza na meneja wa Simba ili kuweza kujua mwenendo na kile ambacho Simba wanakifanya ili kuleta yale yote ambayo wanaweza kuyapata katika sehemu hiyo. Patrick Rweymamu ameweza kuzungumza hivyo huku akiwatakia kila laheri Simba Sport Club katika mchezo huu wa leo ambao utakuwa ni miongoni mwa mchezo mgumu na utakuwa ni miongoni mwa mchezo ambao Simba wanapaswa kutumia akili zaidi na nguvu katika kuleta yale ambayo wanapaswa kuyaleta katika mchezo huu wa leo. Huku pia hali ya hewa Arusha ikionekana mvua na baridi kwa mbali, huku pia tukitazamia Mbeya City, Mbeya kutakuwa na kipi ambacho kinaweza kutokea katika uwanja ule ambao utakuwa ni uwanja mgumu kwa Pablo Franco. Atatumia mfumo gani? 4-2-2 au atabadilisha mfumo mwingine? Leo Chama yupo ndani ya dimba. Ni kipi ambacho kitaendelea kutokea? Tumtarajie Pape Ousmane Sakho kuanza katika kikosi cha leo au tumtarajie nani? Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na hichi. Basi na shaka wala hiana nitasoma. Mimi ni mwanahabari wako mithili ya shilingi kwa ya pili. Ukinigeuza huku unapata taarifa, ukinigeuza huku unapata taarifa. Endelea kututazama na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo.